Ni hivi, Mungu hataki wewe kamwe uwe ombaomba, usisononeke, usiishi katika hali ya kupungukiwa, eh?
Mm.
Kuna yule mtu anakuja mbele za Bwana kwenye maombi, anasema Bwana, mimi sio lolote, mimi sio chochote, mimi sina mbele ya nyuma, mimi sifai, mimi sio kitu, mimi ni mdudu, yani hata mdudu ana maana, yani mimi sina lolote.
Mm. Mm. Mimi ni mdudu.
Unafikiri ukiongea hivyo ndo Bwana anasema amen, amen, wewe ni mwanangu, wewe umejinyenyekeza.
Anaona moyo wa unyenyekevu.
Mtumishi, uko nje ya neno kabisa. Yaani kwa kifupi ni kwamba huo sio unyenyekevu, sawa?
Mm.
Hiyo ni kutokuwa na maarifa. Najaribu kutumia tafsiri, nisitumie ile neno kali. Yaani ni kutokuwa na maarifa.
Aise.
Kwa sababu usipojifahamu wewe ni nani,
Mm.
yaani hata ile stahiki yako hauwezi kuifurahia.
Mm.
Nenda kaangalie wakati Bwana amekamatwa na anahojiwa na Pilato. Sawa?
Mm.
Pilato aliuliza maswali mengi. Watu wamekuja wametoa shuhuda nyingi za uongo. Bwana amenyamaza kimya. Pilato akatembea huku na huku, kaenda karudi karudi, kamuuliza hivi hivi, unajua mimi na mamlaka ya kufungua na kufunga na kuruhusu?
Mm.
Malakasitili badaba. Biblia Bwana alifungua kinywa akamwambia, eh? Yani like, yani you are a small boy, yani wewe, yani kama vile wewe ni kijana mdogo.
Mm. Mm.
Mwenye dhambi kubwa ni walionileta hapa kwako, sio wewe. Yani kwa kifupi, yani mimi sistahili hata kuongea na wewe, lakini kwa sababu nimejinyenyekeza ndio niko hapa.
Mm.
Hey, watu akamshangaa like what?
Mm.
Yani
Yaani bado hakuwa mnyonge hata katika mazingira yake.
mtumishi, inalipa kujifahamu wewe ni nani.
Mm.
Kama hujifahamu hauwezi kutembea katika utukufu wako mtumishi.
Kabisa.
Biblia inasema kama mtu ajionavyo ndani ya moyo wake ndivyo alivyo.
Mm.
Unajionaje? Ukijiona katika picha ya mtazamo wa ulimwengu, bwana utakuwa vulnerable, yani utakuwa wa kushambuliwa wakati wote, wa kuishi chini ya viwango kifupi.
Mm.
Mtoto Mungu.